Usisahau kusubscribe, like na comment.
Mkuu wa wilaya ya Chato Shabani Ntarambe, na himiza, natoa wito kwa jamii, kwa kweli tutumie sana na tutazame Geita TV Online, chombo kipya chenye ufanisi, tukitumie kwa maendeleo na kuelekea uchumi wa viwanda.
Usisahau kusubscribe, like na comment.
Vijana waache kukaa mabarabarani, waache kukaa vijiweni, kucheza mapuru, waende wafanye kazi. Kazi zipo nyingi. Anaweza mtu akasukuma mkokoteni wa maji akapata fedha, akaendesha daladala, hata bodaboda ya pikipiki akapata hela. Watu waache kulalamika, kikubwa wachape kazi tu. Na mtu akifanya kazi hakika riziki ipo. Hata maandiko matakatifu yanasema asiyefanya kazi kula asile. Kwa hiyo shida ya Watanzania wa leo, vijana wanataka wale chakula kizuri, apate supu, anywe soda, lakini kufanya kazi ngumu ya kujitesa ili ale kwa jasho anakuwa hataki. Kwa hiyo lazima watu wakubali kwenda kwenye kufanya kazi, na mtu akifanya kazi lazima apate ujira wake. Ndio ushauri wangu mkubwa wa vijana, wafanye kazi. Ndio.
Mtu akifanya kazi lazima kunakuwa na riziki ambayo inapatikana na mambo mengine yatakwenda, ama sio?
Ndio, mtu akifanya kazi lazima apate ujira. Mtu hawezi kufanya kazi ya bure. Mtu yote akifanya kazi hiyo kufyatua matofali, baada ya kufyatua tofali lazima alipwe fedha yake. Kama atakuwa anasukuma aiza toroli akifikisha mzigo wa mteja, lazima alipwe fedha yake. Kwa hiyo huo ndio ujira baada ya kazi. Sasa watu wanataka wapate ujira kabla ya kazi, kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Ndio.
Kama mkazi wa mkoa wa Geita, mkazi wa taifa la Tanzania, ili pengine unazungumzia sasa uongozi wa Rais Magufuli, na kama unavyoona sasa hivi nafikiri tuna siku mbili toka bajeti imeanza. Kwanza unazungumzia bajeti ya mwaka huu, lakini pia uongozi wa Rais Magufuli kwa ujumla.
Uongozi wa awamu ya tano kiukweli umepunguza changamoto nyingi kwa kiasi kikubwa. Kwanza ukienda hasa hospitalini madawa yapo, lakini pia inatoa elimu bure. Na ukiangalia kwa bajeti ya serikali kuu ambayo imesomwa ya trilioni 32, naamini inakwenda kufanya mabadiliko makubwa na mageuzi makubwa kwa wananchi. Kikubwa tu serikali sasa iongeze nguvu katika kukusanya mapato na yasimamie vizuri, ili ilichokusudia sasa kukifanya katika wananchi wake iweze kukitekeleza bila shida yoyote. Ndio. Sisi Watanzania hapo awali tumekuwa na matumizi yasiyokuwa ya lazima na ambayo yamekuwa yakituchukulia fedha nyingi. Kwa hiyo watu wabadilike sasa, waondoke kwenye matumizi yasiyokuwa ya lazima, waende kwenye matumizi ya lazima. Mimi naamini kipato kitaendelea kusimama vizuri na taifa litasonga mbele kwa maendeleo makubwa ya uchumi wa kati.
Usisahau kusubscribe, like na comment.
Ina maana inatakiwa saa wabimbilike na wao, kazi nyingi hapa mjini nini, wapige kazi.
Vipi lakini biashara inalipa? Wateja nini wana
Kidogo wateja doro sana, si unajua changamoto za hapa na pale nini.
Usisahau kusubscribe, like na comment.
makombi?
Kwa 30.
Yaani hii inafunga nini sasa?
Hii inafunga hapo juu ya shingo ya pikipiki hapo hivi.
Kwa yani mimi nikifanya hivi
Hapa juu.
na kwenye shida kwa shida. Okay.
Ndio.
Usisahau kusubscribe, like na comment.
Kwanza kabisa upaswi kuwa na mtu wa kuchagua kazi, kwamba kazi gani ufanye. Kwa inabidi mtu wewe mwenyewe ujiangalie shida yako ni nini, unataka uende wapi. Baada ya hapo ndo utajua nini ufanye na nini usifanye. Lakini kusema kwamba ukae kijiweni usubiri mtu akuletee au kazi ijilete yenyewe, hutapata. Ukiendelea kusema kwamba hii kazi naweza, hii kazi siwezi, utasubiri sana. Lakini kama unatafuta, na ukitafuta lazima upate. Yaani kama unatafuta tu utapata. Unaweza ukachelewa kupata, lakini mwisho wa siku kuna siku inakuja. Kwa lazima uwe mvumilivu. Kwa hiyo mimi maisha naona kwa ujumla ni wewe mwenyewe ulivyojipangilia. Huwezi ukasema kwa mtu atakupangia maisha, ni wewe mwenyewe.
Usisahau kusubscribe, like na comment.
Usisahau kusubscribe, like na comment. Usisahau kusubscribe, like na comment.
Kwa jina naitwa Godfrey Miti, ni diwani ya kata Buseresere. Niwaombe wananchi wanaozunguka kata Buseresere, Katoro na wilaya ya Chato, mkoa wa Geita, ninawaomba habari mbalimbali zinapatikana Geita TV. Kwa hiyo ni wajibu wetu kufuatilia habari za maendeleo yetu, changamoto zetu kupitia Geita TV. Ni TV ambayo inafuatilia changamoto zilizoko kwenye vijiji, zilizoko kwenye kata, na mimi natumia fursa hii kuwapongeza, ndio TV ya kwanza kutembea katika kata ya Buseresere ikitafuta changamoto zilizopo kwenye maeneo yetu, ikitafuta maendeleo tuliyoyafanya katika kata yetu ili iweze kufanyika na maeneo mengine waweze kujifunza kupitia kata ya Buseresere. Kwa hiyo ni vema kila mwananchi wa Buseresere akaithamini Geita TV kwa ajili ya kupata habari ambazo zinatulenga katika maisha yetu.
Usisahau kusubscribe, like na comment.
Geita TV Online kama ilivyokueleza, hii ni nini? Hii ni nini?
Dirisha.
Dirisha ambalo sasa linatumika kuweka kwenye nyumba, sio? Hapa limetumika, hapa umetumia muda gani kutengeneza kitu kama hichi?
Ni muda mchache sana nimetumia kutengeneza dirisha.
Wewe, una muda gani unafanya kazi?
Na miaka 3 sasa.
Okay, lakini kuna mafanikio ambayo umeyapata ambayo vijana wakiyasikia hapa pengine wanaweza wakapata hamu na shauku ya kujifukusha kidogo na maisha.
Mafanikio yapo tu yanapatikana. Ndio.
Mtazamaji wa Geita TV Online, kama nilivyokueleza niko kwenye hapa kwenye karakana ambapo wanatengeneza vifaa mbalimbali, yani kwa maana kwa kutumia vioo aluminium, sio? Kwa mnasema hii ni karakana ya aluminium glasses. Mnahitaji
Aluminium and glass.
aluminium and glass. Hapa ndipo kabati mbalimbali, madirisha na milango pia inatengenezwa kwa kutumia aluminium. Ni hapa hapa Katoro, katika mji wa Katoro. Kama nilivyokueleza, tunazungumza na vijana ambao wanapambana maisha, namna ambavyo vijana wanaweza kuhangaika kupatia kwamba riziki inakwenda na maendeleo yanapatikana. Kama mnavyojua, serikali ya Rais John Pombe Magufuli ni serikali ya viwanda, ni serikali hapa kazi tu. Muda wa kukaa vijiweni na kupiga story umekwisha, hapa ni kazi tu. Nyuma ya kamera amesimama Andrew Kambanga na Tablet Masalu. Tafadhali, na hii ni Geita TV Online. Mtazamaji wa Geita TV Online, kama nilivyokueleza, tunazidi kuzungumza na vijana kitaa, kuzungumzia mambo mbalimbali ya kimaisha, namna ambavyo wanapambana, wanasema watu wanapambana na maisha. Hapa kuzungumza na vijana ambao wanajishughulisha na utengenezaji wa aluminium na vitu mbalimbali, na wanapambana namna hii. Kwangu ni naye mmoja kati ya mafundi hao ambao wako hapa kwa kijiwe hiki maeneo haya ya Katoro, wanapambana maisha haya. Pole kwa kazi, lakini pia hongera kwa majukumu
Nashukuru.
lako kazi hapa pia.
Kwa jina naitwa Wilfred, ni mkazi wa Katoro.
Naona unatengeneza vifaa mbalimbali kupitia aluminium nini hapo, unatengeneza vitu gani kupitia
Hapa kama kutengeneza kuna mabati. Na kama ukiwa unahitaji vyoo kwa ajili ya saluni, hivyo tunatoa pia.
leo tunazungumza na namna ambavyo sasa maisha yalivyo kitaa, hali ya kimaisha ikoje kwa upande wako kutokana na hali ya kupambana maisha hii, hali ikoje pengine kwa upande wako mambo yanakwenda?
Tunashukuru japokuwa taratibu mambo bado kidogo kidogo. Tukipata tunashukuru, tukikosa tunashukuru. Kikubwa unaridhika tunachopata.
Sema tukipata shukuru, tukikosa twala. Lakini kuna vijana wako vijiweni hawana cha kufanya, wanabaki wanalalamika maisha magumu, lakini hawachukui hatua kupambana na maisha. Kwa labda hali wewe na nini labda kwa vijana kama hao.
Ambao wako vijiweni wasio na shughuli yoyote, mimi nawashauri kwa ushauri, washauri wajitahidi kujishughulisha na shughuli mbalimbali. Shughuli mbalimbali zipo nyingi sana. Huwezi kukosa ajira mtaani. Huwezi kusema kutegemea kwa ajira. Unatakiwa ujiajiri hata wewe mwenyewe biashara ndogo ndogo unaweza kufanya. Kwa hiyo watu wanakaa kijiweni pasipo na kazi yoyote.
Hebu kidogo tuende pole pole. Nini? Hebu chukua vifaa tuendelee kuchana. Nani kitu gani hapa?
Kutenga
Hapa sasa una hebu pima kidogo tuone.
kwa hapa kuna kabati juu huku chini. Maana nimeweka hivi niweze kupata wepesi wa kuunga hii. Kwa hiyo kutoka hapa mpaka hapa kuna nafasi naiachia ya hii chuma kuja ukana. Kutoka hapa mpaka hapa naweka sentimita 7. Nikishaweka sentimita 7 chuma yangu inaanzia nilipowekea alama kama hapa. Nikishaweka alama hii ndio naunga hii chuma. Inatoka hapa naunga naunga.
Nyuma hiki na kwa nyuma kuna nini hiki? Naona baadhi ya vyuma mbalimbali kwa nyuma yetu hapa. Hivi ni vitu gani hivi pengine? Maana naona umesema hii ndio ya kuunga pale, sio? Naona sasa kuna baadhi ya vifaa vingine kwa nyuma iko ni frame.
Na hii ya rangi ya maziwa. Kwa zote ziko tofauti.
Mtazamaji wa Geita TV Online, moja kwa moja ninapokuwa nazungumza na vijana. Nataka nichukue kitu kimoja hapo mara moja nionyeshe vijana kwamba watu wanapambana maisha kwa namna gani, watu wanapambana maisha namna katika msingi ipi mbalimbali. Mtazamaji wa Geita TV,